Mashine kuongea.
Naam.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa.
Sauti imerejea.
Iko sawa sawa, imerejea.
Tuambie, furaha iliendelea na Jumatatu mliamka mapema au mambo yalisubiri kwanza kwa sababu mlikuwa mna furaha?
Furaha imeendelea, sio jambo dogo hata kidogo. Kufuzu kwenda kwenye michuano mikubwa kama ya kombe la shirikisho na Simba tukapata hatua nafasi hiyo. Ilikuwa ni mechi ngumu, mpinzani alikuwa ni mgumu sana, kila mmoja aliona ile mechi namna ambavyo ilikuwa ni mechi ya either uhai ama kifo, lakini vijana wetu wakapambana wanavyoweza na hatimaye tukafanikiwa Simba Sports kupata ushindi katika mchezo huo, tukaenda hatua makundi. Sherehe zake haziwezi kuisha leo, tutaendelea kushangilia katika mioyo yetu kwa sababu tumefanya kazi kubwa iliyotukuka.
Kocha Fadlu Davids alisema mwanzoni hakupata muda mrefu wa pre-season, hatimaye zimekamilika wiki 6, lakini tumeona balaa lake na moto wake. Kuna mengi mazuri yanakuja kwa kocha Fadlu Davids.
Kocha Fadlu ni kocha wa viwango vya hali ya juu sana, ni kocha ambaye ana taaluma aliyebobea. Kocha Fadlu angekuwa ni daktari, angekuwa ni daktari bingwa wa moyo pengine. Ni mwalimu mtaalam sana, anafahamu, yani football understanding yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno. Ana uwezo wa kufundisha football, uwezo wake usiomithilika. Anafahamu tabia za mchezaji mmoja mmoja, kiwango cha mchezaji mmoja, anajua namna gani anaweza aka-improve kiwango cha mchezaji. Kusema kweli ni mwalimu ambaye kadri anavyozidi kupata muda na wachezaji wake hawa atakuwa na timu tishio sana hapo baadaye.
Kwenye group stage tayari mmefika huko. Kikosi cha Simba morali yake kwanza unaizungumziaje mpaka hivi sasa?
Kwa sasa group stage sio mpango tena kwetu kama Simba Sports Club. Kwa sasa focus yetu zaidi ni mechi ambayo iko mbele yetu, kwa maana tumeshamaliza jukumu la kufuzu. Sasa tunaangalia ligi kuu ya NBC tunafanya kitu gani. Kwa hiyo kwa sasa tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mechi zetu za ligi kuu ya NBC, na hapa tuna mechi mbili mkononi za nyumbani za away, kwa maana mechi dhidi ya Azam FC na mechi dhidi ya Dodoma Jiji Football Club. Kwa hiyo tunaangalia sana hapo group stage, tunasubiri tupangiwe mpinzani wetu, tujue tunakwenda kucheza na nani. Baada ya hapo tutakwenda kutimbulika katika group stage, lakini kwa sasa focus yetu kubwa ni kuiangalia ama kuitazama ligi kuu ya NBC.
Ulizungu
Msemaji, samahani, mchezo huo wa dabi ya Mzizima umekamilika kule Zanzibar, na inaonekana ni kwamba Azam wanautaka sana mchezo huu, ndio maana pia wamewaangusha kuelekea Zanzibar. Simba mnautazamaje mchezo huu ukiwa mmetoka katika furaha hiyo, au ukisema kwamba wanataka wakande hiki mlichokifurahia hii wiki?
Kwanza lazima tukiri ya kwamba ni mchezo mgumu sana. Azam walianza kihohe hahe, wakapoteza mechi mbili za mwanzo kwa maana ya kupata sare. Baada hapo wakafanya mabadiliko kwenye timu yao ambayo yameonekana kuwalipa pakubwa. Mabadiliko ambayo wamefanya yamewasaidia, wameshinda mechi mbili mtawalia. Manake ni kwamba tayari timu yao imeshaanza kujipata na sasa wapo katika ubora wao. Simba Sports Club tunakwenda kucheza na Azam ambao tayari wameshajipata na wako vizuri kwenye kiwango chao, wanashinda kila mchezo, tena wanashinda kwa magoli mazuri. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu kucheza dhidi ya wao, lakini sisi Simba Sports Club tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo huo. It won't be easy kutokana na ubora wa mpinzani wetu, lakini tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo huo. Vita itakuwa ni kubwa, damu itamwagika pale Amani Stadium Zanzibar, lakini malengo yetu sisi ni kupata ushindi. Mara ya mwisho kucheza na Azam FC hapa bara tuliwafunga bao 3, na mara ya mwisho kucheza na Azam FC Unguja tuliwafunga goli 1. Kwa hiyo popote watakapokimbilia kuna moto. Wakienda Zanzibar kuna moto, wakibaki bara kuna moto. Yaani kifo hakikimbiliki. Israeli yuko everywhere.
hiyo kifo kipo pale pale kwa Azam FC.
Israeli yuko everywhere, malaika mtoa roho. Hata ukisema unakimbia kama Kelvin Kijili, utakutana naye tu mbele, anakusubiri, anachukua roho yake, anaondoka. Ndio Simba Sports Club, haikimbiliki.
Gombani Zanzibar, wapi sijui Pemba, tukacheze wapi, tukacheze Kizimkazi, tukacheze. Sisi Simba Sports Club tumejidhatiti kupata ushindi katika mchezo huu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutaupata ushindi. We are very good. Sisi ni level nyingine kabisa. Yes, ni timu ambayo inaogopeka Afrika hii na hatuwezi kusumbuliwa na watoto wa nyumbani hapa.
Hivi semaji, unazungumza mara nyingi kabla ya mchezo kuhusiana na timu fulani. Kuzungumza kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo na kuzungumza kabla ya dabi ya Mzizima, ipi inakuwa kubwa zaidi?
Sijaelewa swali.
Unazungumza na wachezaji pengine au waandishi wa habari kabla ya mchezo, dabi ya Kariakoo na Mzizima dabi, ipi inakuwa kubwa kati ya Mzizima na Kariakoo dabi?
Kariakoo dabi.
Si Kariakoo jamani.
Hiyo ndio inakuwa ina nguvu na pressure kubwa tofauti na Mzizima.
Kwamba Mzizima nyepesi.
No, sio nyepesi, lakini huwezi kulinganisha uzani wa Simba na Yanga na uzani wa Simba na Azam FC. Ni mechi mbili tofauti kabisa kwenye uzani wake, japo alama ni zile zile, lakini uzani wa mechi hizi ni tofauti sana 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 sana.
Kucheza mechi dhidi ya Ahli Tripoli, mechi kubwa na nzito ambayo ilikuwa na pressure kubwa, then mnakwenda kukutana na mechi ya Mzizima dabi. Semaji, kuna ubora pengine mnakwenda kuongeza au hii pia imeboost kwamba mnakwenda kufanya kilicho bora zaidi dhidi ya Azam FC?
Ya kucheza mechi na Ahli Tripoli ni mechi ngumu sana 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 sana, ambayo inawapa ugumu kufanya maandalizi kuelekea katika mechi nyingine. Lakini unapopata mechi kubwa ama mechi ngumu katika mechi inakuongezea vitu fulani vya kiufundi, lakini vile vile level yako ya fitness inaongezeka. Kwa hiyo Simba kabla ya Al Ahly ilikuwa ni tofauti na Simba hii baada ya Al Ahly ni Simba ya tofauti sana. Tunaamini kile ambacho tumekipata katika mchezo ule kitatusaidia pakubwa katika mchezo wetu dhidi ya Azam FC ya siku ya Alhamis.
Semaji, ukikunukuu ukisema kwamba wana Simba wasubiri kidogo tu kwa Elie Mpanzu, ni mchezaji mzuri sana. Lakini mara baada ya ile kauli tumeshuhudia picha zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii akionekana akiwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again na makaratasi. Watu wakapiga mstari wakisema kwamba tayari amekwisha dondosha wino. Kuna ukweli ndani ya haya maneno yanayosambaa mitandaoni? Ni kweli amesha saini mkataba wa miaka 3?
Taarifa mpya ya Elie Mpanzu tofauti na ile ambayo tulitoa siku ya Jumapili, hakuna taarifa mpya. Elie Mpanzu ni mchezaji ambaye tunamhitaji na tunamtaka na tunahangaika kuwa naye, bado hatujampata. Tutakapompata tutawaambia tayari Elie Mpanzu tumeshampata. Ziko logistics ambazo bado hazijakamilika, na kwa mantiki hiyo tunakosa uhalali wa kutangaza kwamba ni mchezaji wetu, lakini ikishakamilika tutawajulisha kwamba tayari Mpanzu ameshatua unyamani na anakwenda kuitumikia Simba kwa mkataba wa muda gani. Nilichokiona kwenye picha ambazo zimesambaa sina maelezo nayo. Ninachoweza kuthibitisha kauli rasmi kutoka Simba Sports Club ni kwamba bado hatujakamilisha mipango ya kumnasa Elie Mpanzu, lakini tupo kwenye mipango ya kumnasa Elie Mpanzu. Kwa hiyo ile subira ambayo niliwaomba wana Simba waivute, waendelee kuivuta. Uhakika ni kwamba tunazo asilimia kubwa za kufanikiwa kummiliki Mpanzu.
Na ni free agent
Sio free agent, ana klabu yake.
yake. Kwa hiyo mnafanya kila linalowezekana kama club.
Yana ndo hapo ambapo kumefanya zoezi likawa refu kidogo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anamilikiwa na klabu nyingine. Kwa hiyo kunakuwa kuna vuta ni kuvute za hapa na pale, mazungumzo ya hapa na pale, lakini imani yangu ni kwamba muda si mrefu, kama angekuwa ni free agent muda mrefu tumeshamaliza naye, lakini mchezaji wa klabu nyingine. Kwa hiyo kumekuwa kuna mazungumzo ya kibiashara, lakini tunazo asilimia nyingi za kufanikisha deal la kumchukua Mpanzu.